Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd. Ndugu watazamaji wa idhaa ya Horizon, karibuni tena katika tanbihi ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Katika tanbihi moja iliyotangulia tuliweza kuzungumzia juu ya hatari ya kuzungumza maneno ya upuzi, maneno yaliyotoka katika haki, maneno ambayo tuliyaita qaula zur, na huku mtu amefunga, kuwa thawabu zako au saumu yako inaweza ikaharibika. Pale Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotuambia kuwa Mwenyezi Mungu hana haja na mtu kuacha chakula chake na kinywaji chake ikiwa hawezi kujiepusha na maneno ya upuzi. Kwa hivyo hapa tunaona uzito wa ulimi. Katika tanbihi ya leo tungependa kukumbushana tu uzito wa huu ulimi. Ulimi huu unaweza kuwa ni sababu ya mtu kuingia motoni na pia unaweza kuwa ni sababu ya mtu kuingia peponi. Inategemea matumizi yake. Ulimi ni neema na pia ni nekma, ni mtihani, lakini inategemea tutautumia vipi. Mtume sallallahu alayhi wasallam alituambia, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan au liyasmut. Amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, yeyote ambaye anamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na anajua kuna siku ya malipo, siku sote tutakaposimama mbele yake Jalla wa Ala, tuweze kuhesabiwa vitendo vyetu tulivyofanya hapa duniani, maneno yetu tuliyozungumza hapa duniani, na kulipwa jazaa ya kila jambo tulilofanya. Basi ikiwa tunaamini, basi tuzungumzeni yaliyo ya kheri au tunyamaze. Naam, ndugu yangu, huu ulimi unaweza kuwa ni sababu ya mtu kupoteza hata thawabu za swala yake, thawabu za saum. Hebu tuangalie Mtume sallallahu alaihi wasallam alimfundisha nini mmojawapo wa masahaba, Muadh radhiallahu anhu. Muadh radhiallahu anhu alikuwa sana mtu wa karibu sana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Siku moja akamuuliza, ya Rasulullah, nifundishe kitu au jambo ambalo litaniingiza peponi na jambo hilo pia litaniepusha na moto wa Jahannam. Muadh ibn Jabal anataka Mtume sallallahu alaihi wasallam amfundishe, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akamfundisha. Akamkumbusha Muadh. Kwanza alimwambia, umeniuliza, lakad sa'alta an adhimin, umeuliza jambo zito sana, lakini ni nyepesi kwa yule ambaye Mwenyezi Mungu atamrahisishia. Akamkumbusha arkanul Islam zote, nguzo zote tano za Uislamu. Akamkumbusha kuwa kichwa cha mambo yote ni Uislamu. Akamkumbusha pia nguzo ya Uislamu ni swala hii. Atakayesimamisha swala atakuwa amesimamisha Uislamu, atakayevunja swala ameuvunja Uislamu. Akakumbusha kuhusu saum, kuhusu jihad na mambo yote. Kisha mwisho kabisa akamwambia, ya Muadh, je, nisikufundishe ni kipi ambacho kitashikilia hayo yote? Ala uallimuka bimilaki dhalika kulli, je, nikufundishe ni kipi ambacho kitahifadhi hayo yote, ambacho ni kikubwa zaidi, kitaweza kushikilia hayo yote? Muadh akamwambia, bala ya Rasulullah. Ndugu yangu Muislamu, hebu sikiza nasiha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aliushika ulimi wake akamwambia Muadh ibn Jabal radhiyallahu anhu, kuffa alaika hadha, zuia huu ulimi wako, chunga huu ulimi wako. Muadh akashangaa akamwambia, ya Rasulullah, je, sisi tutahesabiwa, tutafanyiwa hesabu kwa sababu ya ulimi wetu? Mtume sallallahu alaihi wasallam akajibu kwa kutilia mkazo, akamwambia, adhabu nyingi ambayo itatupeleka motoni, au wengi wetu tutavurutwa, tutabururwa kwa nyuso zetu kuingizwa motoni, naudhu billahi min dhalik, kwa sababu ya mavuno Ya ndimi zetu. Kwa hivyo huu ulimi unaweza kuwa ni sababu ya mja wa Mwenyezi Mungu kuharibu ibada zake, na isitoshe inaweza kuwa ni sababu ya mtu kuingia motoni, naudhu billahi min dhalik. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, iwe ni ndani ya Ramadhani au nje ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, tuchungeni ulimi wetu. Na mwezi mtukufu wa Ramadhani umekuja, ni fursa, ni madrasa hii tumeingia ndani yake ya kutupa tadrib, training, ili tuweze kutumia ndimi zetu kwa njia iliyo sawa. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani na nje ya Ramadhani tuwe ni wenye kuchunga ndimi zetu. Na hii ndio tanbihi yetu ya leo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah, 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 Allah.